Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, na leo utakuwa nami Baraka Tossy. Na kabla tujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ulinzi na ukuu wako. Tunashukuru kwa mambo makuu ambayo unatutendea. Na katika siku ya leo tunaenda kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Baba, tupe nguvu, tupe uelewa, tuweze tukaelewa kile ambacho unahitaji tukifahamu. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amina. Somo letu katika wiki hii ni somo la 13, somo la mwisho kabisa katika lesoni hii ya pumziko katika Kristo, ambayo imedumu kwa miezi mitatu, mwezi wa 7, wa 8 na huu wa 9 ambao ndio mwezi wa mwisho wa lesoni hii. Somo letu linaanza kwa picha ya kifikra kwamba je, umewahi kuwa katika mawazo na kufikiria kwamba upo katika vita kubwa ambayo ni vita ya uovu na wema? Ndiyo, yawezekana umewahi kuwa katika namna hiyo, lakini naamini kabisa watu wengi wamepitia katika mtazamo na mawazo hayo kwamba wapo katika vita ya uovu na ubaya, yani ubaya na wema, ubaya na wema, uovu na wema. Ndiyo, katika dunia hii tupo katika shida hiyo, tupo katika vita kubwa na ambayo ilianza mbinguni zamani sana. Ikafika kipindi ambapo hata shetani ilimbidi aondoke mbinguni kwa sababu alishindwa kufuata zile ambazo ni sheria za Mungu zilimpasa kuzifuata. Aliona hazina maana. Ndiyo, tupo katika pambano kubwa kati ya wema na ubaya. Katika machafuko na matatizo mbalimbali ambayo yanatuzingira sisi wanadamu katika dunia hii, ndiyo tunaweza kukosa tumaini, ndiyo tunaweza kujihisi hatuna namna ya kuendelea kusonga mbele, lakini kupitia unabii ambao unatueleza namna ambavyo Kristo alishashinda hili pambano, Kristo alishafanikisha kila kitu kutuondoa katika uovu, pale tutakapoamini tu, pale tutakapokuwa na imani katika Kristo. Kiunabii tunapewa imani hiyo kwamba tutafika salama hata katika shida na uovu, katika pambano hili kubwa la uovu na wema, pale ambapo tunapoteza tumaini, kama tutadumu kumwamini Kristo, tukimwomba yeye aendelee kuwepo katika maisha yetu, tukiendelea kuomba uwepo wake, Roho Mtakatifu aendelee kutuzingira, ndiyo tutafika salama. Katika siku ya Jumapili tunaletwa katika njozi ya wakati wa mwisho, ambapo tunamuona Yohana ambaye alikuwa ametembea na Yesu kwa siku nyingi, amedumu na Yesu, ameishi karibu na Yesu, amemsikia Yesu akiongea, amesikia maneno ya Yesu, amesikia Yesu akiponya wagonjwa, na ameona na ametazama. Huyu Yohana ndiye tunayemtazama, ambaye katika shida ambazo alikuwa akizipitia, hii ni baada ya watu wengine, wanafunzi wengine wenzake kuwa wameshauliwa, lakini yeye akiwepo bado. Na si hivyo tu, Yohana huyu huyu ambaye alishuhudia maneno ya malaika wawili wakati ambapo Yesu alikuwa akipaa kwenda mbinguni, wakisema, huyu Yesu mnayemuona akipaa namna hii atarudi vivyo hivyo siku ya mwisho. Lakini Yohana alikuwa amesubiria na kusubiri, na Yesu alikuwa hajarudi. Lakini katika shida zote hizo ambazo alikuwa akizipitia, kwani wakati huo wanafunzi wenzake walikuwa wameuawa, wengine wamekatwa vichwa, lakini wengine wamefanyiwa dhihaka, na wengine wakina Stefano wameshabondwa mawe zamani. Lakini yeye alikuwa pia akiendelea kuishi katika kisiwa ambacho kilikuwa kinaaminika ni kisiwa cha kufa. Yaani ukienda huko hakuna uwezekano wa kurudi nyumbani. Yohana anaonyeshwa njozi katika Ufunuo 1 fungu la 9 hadi 19. Yohana anaona njozi ya wakati wa mwisho. Yohana akiwa na mawazo, akiwa anajiuliza ni kwa nini Yesu amechelewa kiasi hiki, anaonyeshwa njozi ya wakati wa mwisho. Oh, Yohana, katika shida zote, katika kukatishwa tamaa huku alikokuwa nako, njozi hii ilimpatia tumaini. Na alipokuwa akikumbuka yale maneno ambayo Yesu aliyasema katika Mathayo 28 fungu la 20 kwamba natazama nipo pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari, ndivyo alivyozidi kupata tumaini. Oh, katika shida tulizo nazo, katika majanga ya dunia hii, katika matatizo mengi ambayo tunayapitia, yatupasa tukumbuke maneno ya Mathayo 28 fungu la 20 kwamba natazama Yesu Kristo yupo nasi, yupo pamoja nasi siku zote hata utimilifu wa dahari. Katika kitabu cha Amosi tunaona Mungu anasema hataweza kufanya kitu chochote pasipo kuambia watu wake siri zake. Hii ndiyo iliyompelekea Yesu Kristo kuwaeleza wanafunzi wake ratiba nzima ya matukio yote ambayo yatatukia tangu yeye alipokuwepo mpaka ukamilifu wa dayari, yani mpaka Yesu atakapokuwa akija. Hakuhitaji watoto wake wateseke, wawe na mawazo, wahuzunike. Hapana, yeye alihitaji watu wake wapumzike katika upendo wake, wawe katika pumziko la upendo wake. Ndiyo maana alitoa ratiba nzima kwamba kutakuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yatatokea katika dunia hii hata yeye Kristo arudi tena. Katika kitabu cha Mathayo 24 tunaona ratiba ya ulimwengu mzima inatolewa. Tunaona dalili za kurudi kwa Yesu, dalili za ujio wake. Hapo ndipo tunapopata tumaini. Hapo ndipo tunapoondoa mashaka kwamba hatupaswi kuwa na mashaka, hatupaswi kuwa na huzuni, kwani yale yote ambayo tunayafahamu yapo. Mungu ameshayaonyesha, Yesu Kristo ameshayaeleza. Na ndio maana Danieli anatuambia kwamba katika kitabu cha Danieli 12 fungu la kwanza kwamba hata haya yote yapite, lazima kuwe na kipindi cha taabu ambacho hakijapata kutokea, na baada ya hicho Yesu Kristo atarudi. Hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kuwa na mashaka. Tupumzike katika upendo wa Kristo, tupate pumziko hapo tukiusubiria ujio wake mara ya pili. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 fungu la 12 tunapata ukweli wa leo. Ukweli wa leo anasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlio nayo. Sisi kama watu tunaomfahamu Mungu, sisi ambao ukweli wote tumeelezwa kama tulivyoiona katika siku ile ya Jumatatu ambapo tunaona ratiba ya ulimwengu imetolewa. Hatutakiwi kukaa kwa sababu tunafahamu kwamba tukio hili litafuata na hili litafuata na hili litafuata. No, hatutakiwi kukaa tu, lakini inatupasa tuondoke, tuende tukawaeleze watu juu ya ule ukweli wa kile kitabu cha Ufunuo 14 ikielezwa ujumbe wa malaika watatu, kupeleka watu wote waweze kumfahamu Mungu. Tueleze uhalisia kwamba watu wote katika kila taifa, kila lugha, kila jamii wafahamu hilo, kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa kuwa saa ya hukumu yake imefika. Hilo ndilo ambalo linatakiwa kuenda kufanyika kwa watu wote ulimwenguni. Wewe kama mtu unayemfahamu Mungu, peleka ujumbe huu kwa watu, nawe utauharakisha ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Katika kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 4, Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Paulo hamaanishi kwamba ufurahi tu katika wakati wa amani au ufurahi hata unapopata shida, yani umepata shida ufurahi tu, lakini yeye anachokimaanisha, anamaanisha kwamba katika shida, katika raha, katika kila kitu unachokipitia, mweke Mungu kuwa wa kwanza. Mweke Mungu kuwa tumaini lako. Mweke Mungu kuwa dereva. Utakapofanya hivyo, utafurahi tu. Kwa sababu hata shida zitakapokukumba, majaribu yatakapokuja, wakati unapoona giza limetanda njiani, hauoni njia. Lakini utakapotambua kwamba Mungu yupo nawe, utakapotambua kwamba Mungu yupo mbele yako, utakapotambua kwamba Mungu ndiye anayekuongoza, utazidi kufurahi. Hakuna swali kusema kwamba dunia imejaa matatizo, imejaa mahangaiko, imejaa uonevu, imejaa shida mbalimbali, na hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia. Paulo mwenyewe hakuweza kukimbia kwa sababu wakati mwingine aliingizwa akafungwa, na wakati mwingine alipigwa akateseka. Lakini katika hayo yote Paulo anamaanisha kwamba katika hayo yote unayoyapitia, shida zote unazozipitia, unaweza ukapata pumziko, na hilo pumziko linapatikana tu katika Kristo Yesu. Pale utakapomweka Kristo kuwa mbele yako, pale utakapomweka Kristo kuyaongoza maisha yako katika shida, katika matatizo, katika majanga, katika hofu, utakuwa na amani na pumziko katika Kristo. Nikukaribishe tena katika kipindi kijacho, na tutakuwa tukianza lesoni nyingine, lesoni ya robo ya mwisho kabisa ya mwaka 2021, tukijiandaa na kuingia mwaka 2022. Endelea kuwa pamoja nasi, hakikisha una subscribe channel yetu hii ya Tossy Media kuhakikisha kwamba unapata vipindi mbalimbali visikupite. Na tunapoenda kufunga tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunashukuru kwa sababu umetudhihirishia kweli nyingi kubwa ambazo tunahitaji kuzifahamu. Baba, tunaamini kabisa kuna amani kwako. Tunahitaji hiyo amani. Tuwezeshe tuipate hiyo amani. Tunajiweka mikononi mwako jioni ya leo. Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa nafasi ya kujifunza kweli zako kupitia neno lako, yani Biblia. Tunaomba uweze ukatusaidia tuweze tukaipata amani ambayo inapatikana kwako. Shida zinapotukumba, tunapokosa tumaini, Baba, tunahitaji amani inayopatikana kwako. Tunajiweka mikononi mwako tukijiandaa na kipindi kingine, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.